Vipi?
Ikaonekana wanaume wote msichana peke yake. Jamaa fish kana.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram. Mtazamaji, kama unavyoona msafara huu ama muda huu ni takriban majira ya saa 2 dakika 1 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama unavyoona basi hili halikuwa la kwenda picnic wala kwenda kutembea, isipokuwa baada ya wageni wa Allah tabaraka wa taala kurejea hapa nyumbani Tanzania hivi sasa, na hivi ndivyo manasik haji wal umra wapo katika harakati za kuwarejesha majumbani mwao mahujaji wao ambao wamehiji nao mwaka huu 2025 mpaka majira haya ya usiku tokea tulipotoka Dar es Salaam jana majira ya saa 1 magharibi. Baada ya kuswali magharibi tushap, basi tulianza safari na kuelekea katika kuanza kuwapeleka mahujaji hao ambao tulianza nao kuanzia Morogoro, Dodoma, tukatoka basi namna hiyo Chemba, kadhalika Kondoa, na hivi sasa tunapotoka tupo bado katika wilaya ya Kondoa tukiwa tunaelekea Babati, tukitoka Babati tena tuende Hanang, Hanang mpaka tuhakikishe tumefika Manyoni, bila shaka ndipo tutakapokuwa msafara huu umemalizika. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako bwana?
Safi kabisa shehe wangu.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Naitwa Yasini Hamisi Hussein katika mahujaji wa Manaski.
Ni katika mahujaji wa manasik eh? Mashaallah.
Nashukuru Mungu nimehudumiwa vizuri na Manaski na kila kitu wamenitekelezea.
Kila kitu amekutekelezea.
Na hakuna penye mapungufu kwa mimi nikiangalia, hakuna mapungufu ila sijaona yoyote kwa sababu unajua hamna mapungufu kwa mimi binafsi.
Ambao uliyaona. Hujaona mapungufu.
Ila sijaona mapungufu sababu nimekula, nimelala gesi za VP, hoteli za VP.
Mashaallah. Mashaallah. Guest hoteli zinakuwa VIP zile umelala.
VIP ndio Dubai.
Unazungumziaje kuhusiana na manasik haji wal umra, namna ambavyo wametoa mabasi haya kwa ajili ya kuwatoa mahujaji nyinyi, kuwarejesha katika majumba yenu?
Mimi nashukuru Mungu kwanza, nawaombea Mungu awaongoze, na cha pili Mungu awakizie kile kilicho kwenye moyo, kile wanachokiomba cha heri awape, cha haramu asiwape.
Amin.
Sina kingine, nadhanisha mimi sina mingi sana. Kikubwa ni nawaombea wenyewe, sababu wamenifanyia ukirimu. Hela hazina uwezo kukusaidia hata siku hii, ila watu ndio watu, ndio maana waombee ishi na watu vizuri, ili hela hazina msaada.
Sawa sawa.
Japokuwa mtu mwingine anasema mimi na hela bana zitanisaidia, hela hazina msaada. Binadamu ndo anastahili akusaidie, anastahili. Mimi nimekirimiwa vya kutosha kwa mimi binafsi.
Mashallah. Na wewe unaelekea wapi? Maana wewe nyumbani ni wapi? Imeandika katika
Mimi naenda kata Kisese, kijiji cha Madisa.
Madisa ambayo ipo wapi?
Madisa.
Singida, ipo katika wilaya ya Kondoa.
Ipo wilaya ya Kondoa. Ipo kwenye wilaya ya Kondoa.
Kwa maana ndio hujaji ambaye tunaenda kumwacha sasa hivi
Hujaji wa mwisho mnaenda kuniacha mimi.
kwa mkoa wa Dodoma.
Wilaya kwa mkoa wa Dodoma.
Ndio hujaji wa mwisho bila shaka.
Hujaji wa mwisho.
Na mtazamaji, lakini kadhalika nikiangalia hapa site nyingine hapa yupo mzee wangu naye pia tungezungumza naye mawili matatu. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako mwalimu?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hali yako kiafya?
Hali yangu afya inakwenda vizuri. Namshukuru Allah mpaka sasa tuko salama na tuko kwenye msafara wa kuwasindikiza wenzetu wa Dodoma.
Mashaallah. Sawa. Okay.
Maana mimi naitwa Jumanne Maulid Maghasi, ni mwenyeji wa Singida.
Mwenyeji wa Singida. Sasa ukisema kwamba kuwasindikiza wenzenu, wakati mimi naona pasipoti hapa na naona kitambulisho hicho ambacho sio nyinyi, sisi ndo tunawasindikiza nyinyi.
Kwa sababu mapenzi haya sisi kupitia Dodoma huku ni mapenzi ya kuwasindikiza na tujue katika majumba yao
Okay. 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 Yaani manake mmetengenezewa utaratibu na taasisi kwamba mtawapitisha wenzenu kwanza, kisha na nyinyi mtafikia katika kila mmoja kwa nafasi yake.
taasisi. Kwa namna hii kwanza wametupa heshima kubwa sana taasisi, wametuunganisha kuwa kitu kimoja.
Allahu Akbar. Kimoja.
Mahujaji tulikuwa katika taasisi hii watu 54, lakini tumewekwa kitu kimoja kama ndugu, kama Qur'an inavyosema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu.
Alhamdulillah jamii. Taban.
Tumeenda kama watoto wa baba mmoja, mama mmoja, wametulea vizuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunawaombea awajalie kheri.
Amin.
Kwa hiyo sasa hivi wenzetu tumeshawafikisha katika majumba yao, na upande wa Dodoma bado kuna hujaji mmoja hapa, ndio tunaelekea huko sasa hivi, na baada ya hapo kesho inshallah tutaelekea Singida na viongozi
Okay. Okay. Mako ndiko nyumbani kwako.
na tuko na viongozi wa manasiki yakiongozwa na Alhaji Rashidi, ndio mkurugenzi mkuu.
Mashaallah. Bwana kama nani na nani? Mkurugenzi mkuu huyu. Manake nyinyi mmepata bahati naweza kusema, kwa sababu taasisi nyingine wakurugenzi wao walikuwa wako Dar es Salaam wakati nyinyi mko Maka.
Naam.
Lakini nyinyi mmepata bahati mkurugenzi wenu
Tuko naye mpaka sasa, na sio yeye peke yake. Yaani tuseme katika ofisi nzima imefungwa kwa ajili ya mahujaji hawa, msafara huu, watu wameacha shughuli zao, hawajaenda katika majumba yao, wametoka moja kwa moja tulivyotoka uwanjani, hajafika kwake, na wasaidizi wake wako hapa kina Sheikh Awadhi.
Ofisi maanake imefungwa. Allahu, kwa ajili ya mahujaji nyinyi. Allahu akbar. Kwa hata mkurugenzi maanake hakufika kwake no? Allahu akbar.
Kwa hiyo hawajaenda katika majumba yao, labda wanawasiliana tu kwa simu na familia zao. Sasa watu kama hawa ni watu wana daraja ya juu sana, na tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, na tunawaalika wenye kutia nia wengine wasafiri na hii taasisi yetu nzuri, inakwenda vizuri, itakupeleka Maka vizuri, utarudi salama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawatakia kheri, na nyinyi watangazaji bado mpo, waandishi wa habari wapo mpaka sasa. Tunaendelea na msafara mrefu huu, lakini hamjachoka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu pia awajalie kheri.
Nikushukuru sana Habib. Nikihamia katika siti nyingine pia vile vile, yupo ndugu yangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullah.
Salaam, vipi hali?
Hali yako bwana?
Salama kheri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Muhammad bin Juma.
Muhammad bin Jumaa.
Bin Juma. Naam.
Wewe ni katika mahujaji?
Amna.
Ehe.
Mimi ni katika mtu wa kuwapokea mahujaji.
Okay.
Nimetoka huku kijiji kinaitwa Metati, kata ya Kikore, baada mkoa Dodoma, wilaya Kondoa.
Okay. Ehe. Mkoa wapi? Okay.
Nikatoka huko nikasema ngoja nikawapokea mahujaji huko nani airport Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Mimi nilipata hamasa sana baada ya kufika airport pale Dar es Salaam.
Ehe.
Nikasema hii taasisi ya Manasik ni taasisi nzuri ambayo inasifika. Kwa hiyo na mimi nilipata hamasa mpaka nikasema, Mwenyezi Mungu, na mimi nijalie niwe ni katika watu ambao watakaofika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Maka.
Yani manake ulikwenda lini ukapata hamasa lini na manake ukaomba dua hiyo?
Mimi baada ya siku ile mahujaji wamefika, wametoka huko Maka,
Wewe uliporudi kutoka Maka ambayo ni jana, jana jioni ndo wameingia mahujaji hawa.
jana jioni. Mimi nilifika kabla ya wao kufika, niliwahi sana muda wa saa 7 hivi nilikuwepo katika uwanja wa airport pale Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo baada ya mahujaji nilipokuta watu wengi nikapata hamasa, na mimi nikawa naomba Mwenyezi Mungu kila haja akifika namuomba, Mwenyezi Mungu na mimi nijalie, na mimi nikipata riziki inshallah na mimi niende kwa kupitia taasisi ya Manasik.
Okay. Niende. Allahu Akbar.
Pia nimepata hamasa kutokana na shehe wangu Sheikh Rashid Njuki alivyokuwa akielezea hija, nimepata hamasa kubwa sana mpaka na mimi nikapata yani ile hamasa, yani kuna uchungu ulikuwa unanijia. Kwa hiyo nimeomba sana Mungu, dua ikiwa ikiomba nilikuwa nakusudia na mimi Mwenyezi Mungu ajalie inshallah na mimi niende huko inshallah.
Na mimi niende. Amin inshallah. Wewe sasa katika hao uliokuja kwa katika hao ambao tunawasindikiza pamoja, kuna ndugu yako au ni mapenzi tu ya kuwapenda wageni wa Mwenyezi Mungu?
Hapa kuna shemeji yangu ambaye ni Yasini, na pia na mapenzi pia ya kuwapokea mahujaji ili nipate baraka zao.
Ah, yule. Okay. Sawa. Mashaallah.
Maana wenyewe wamefika nyumba ya Mwenyezi Mungu na wamelizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nimepata hamasa sana ndugu yangu.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu akubarikie na akufanyie wepesi inshallah, dua yako itimie mwakani tuje kukusindikiza biidhnillah inshallah. Inshallah. Lakini yupo ndugu yangu mwingine hapa nyuma, lakini wacha tusogee sogee mbele kidogo hapa, tuendelee kuzungumza na wale ambao tupo nao hivi sasa katika msafara huu siku huu bwana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah, salam.
Bila shaka Sheikh Rashid Njuki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra, Naye yumo katika msafara huu usiku huu kuanzia jana majira ya magharibi mpaka sasa hivi. Naona hata mwili umechoka zaidi, anasinzia maskini ya Mungu. Allahu Akbar. Sheikh Rashid, hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na huu msafara. Kwanza, kwa nini hili wazo la kuwachukua mahujaji kuwatoa majumba, kuwatoa manake baada ya kurudi nao katika ibada lilitokana na nini? Kusema kwamba bana, itabidi mimi niwapeleke mahujaji wangu mpaka nihakikishe nimewakabidhi makwao ndo mimi nirudi. Hujaji mmoja akaniambia pale hata nyumbani kwako hujafika. Kuna siri gani Sheikh?
Kwanza ni kuona mahujaji wanaporejea wengine hawana uwezo,
Okay.
sio kimali, uwezo kinguvu,
Okay, yani maana kusudia kwa kule hali ya kuchoka.
kuchoka.
Okay.
Lakini pia kitu kingine kinachopelekea kupita hizi sehemu ni kwa sababu ya kuomba dua, kuombea dua.
Okay.
Watu wengi wanapenda kuombewa, na pia furaha yetu ndio kuwaombea ili na sisi tupate daraja kwa Mwenyezi Mungu na wao wapate daraja kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sawa.
Na ndio
Okay. Mara hii tulikuwa na mahujaji wangapi ambao tuliambatana nao katika safari, katika msafara huu?
mahujaji 54,
Katika namna maana katika safari hii ambayo tuko nayo katika
katika kuwasafirisha mahujaji 13.
mahujaji 13.
Naam.
Na mashallah sasa hivi nafikiri wamebakia mahujaji watatu nafikiri.
Naam, kwa hiyo tutamalizia tunapokwenda sasa hivi panaitwa Madisa.
Okay.
Baada ya hapo tutaondoka kwenda Babati, tutapumzika kidogo, kisha tutakwenda Singida mjini asubuhi mapema sana.
Okay. Okay.
Kisha baada ya hapo tutakwenda Manyoni, tutafunga ziara baada ya kumaliza Manyoni, na tutaendelea kurudi tena Dar es Salaam kwa kesho jioni.
Okay. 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 Kesho jioni.
Naam.
Mashallah. Una lipi la kuwaambia wale ambao wanafikiria ama mpaka sasa hawajajua taasisi gani ya kusafiri nayo kwa ajili ya ibada ya umra ama ibada ya hija?
Alhamdulillah, kwanza tunapenda watu wote waende Maka kwenye ibada ya haji ama ya umra, watu wote waende. Lakini ukikupendeza kuja kuichagua manasiki itakuwa hujakosea, itakuwa umeuko katika sehemu iliyokuwa salama, sehemu ambayo yenye kuhitaji wageni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikushukuru sana Sheikh, naona uchovu ni mwingi mpaka Sheikh Rashid anasinzia. Yupo hapa mwalimu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali Sheikh?
Alhamdulillah khair, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sura yake sio ngeni, maarufu Sheikh Awadh Suru, mudiri al-Hikma, Mahad al-Hikma bila shaka.
Safi.
Mashallah. Naona nao pia upo katika huu msafara.
Alhamdulillah, niko katika msafara huu tukiwa katika safari ya kuwarudisha mahujaji wetu wa manasik katika majumba yao na kuhakikisha kwamba tunaendeleza ule undugu ambao Allah ametukutanisha.
Sawa.
Safari yetu wao na sisi imekuwa ni safari ya kidini, ya kiibada.
Sawa.
Kwa hivyo ule undugu ambao Allah anasema kwamba undugu wa Kiislamu una nguvu mbele yake kuliko undugu wa kuzaliwa, sisi ndo ambao tunahakikisha kwamba unaendelea kubaki, si kwamba tumekwenda naye haji basi inaishia pale, habari biashara zote zinaishia hapo. Sisi tunatengeneza undugu na kufahamiana na kuunganisha ukaribu zaidi. Hili ndo ambalo limetufanya tutoke, na kila haji ahisi kwamba bado tuko naye kiroho na kimwili pia.
Shawadhe, nikuulize swali la kichokozi kidogo. Umetoka Maka bila shaka.
Naam.
Siku ngapi ulikuwa Maka? Na Madina? Maana nakusudia maana ibada ya haji mara hii imechukua muda gani kule?
Kwa Maka tumechukua siku 14 na upande wa Madina tumechukua siku 4.
Kwa Madina siku 4. Kwa hiyo maana yake takriban kama siku 18. Lakini wewe una nyingi kuliko mahujaji.
Mimi nilitangulia, alhamdulillah,
Wewe ulitangulia, nakumbuka hivyo. Kwa hiyo maana una takriban siku kama 20 hivi.
nilitangulia. Kwa hivyo pia tukawa tumeondoka kwa pamoja. Wao wamepita Dubai, lakini mimi nikapita Qatar, na transit yangu ilikuwa sio ya kukaa, ilikuwa ni lisali moja tu.
Okay.
Lakini wao kilichofanya wakachelewa ni kwa sababu walikuwa na transit ndefu, na wakaingia hotelini wakakaa pale wakapumzika.
Okay.
Ndipo jana wakawa wameanza safari ya kuja Tanzania.
Sasa swali langu mimi la kichokozi ni hili. Nimeambiwa hapa mashekhe hamjapita hata nyumbani.
Naam.
Vipi huko hawajanuna huko nyumbani? Maana tangu jana umeshuka siku 20 hatujamuona baba, manake mume wangu sijamuona, kama kuna wajukuu hatujamuona babu, na tunaambiwa kashashuka Tanzania. Tukimpigia simu inapatikana, lakini tayari kashuka kapanda basi huyo saizi anazungumzia karibu na Babati.
Uzuri ni kwamba tunaambiwa uombe mtu ambaye unafanana naye.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo unapoomba mke, omba mke utakayefanana naye, na yeye mke anapoomba mume, aombe mume anayefanana naye. Kwa hiyo ni kwamba kazi hii tunayoifanya na wao wanajua tunafanya nini na wameridhika na wanajua kila kinachoendelea.
Mashallah.
Kwa hivyo wanaelewa tuko wapi na hawana dhana mbaya kwetu sisi. Kwa hiyo wako vizuri na insha Allah taala wanatusubiria, wanaendelea kuvuta subira kwa sababu safari yote ya hija imebebwa na ibada kubwa ya subira. Kwa hiyo subira kwetu sisi na wao pia lazima wasubiri.
Kwa upande wao, maana wao watapata ujira wao kwa kule kusubiri kwa style, kwa nafasi yao.
Lazima wasubiri na wao watabidi wasubiri.
Mashaallah. Shukran sana Shawadhe. Lakini kadhalika nizungumze na Sheikh. Assalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, salama.
Alhamdulillah. Mimi nakufahamu lakini watazamaji nao wangependa kufahamu.
Na mimi naitwa Ramadhan Isa Hassan au Rama Kidunda.
Okay.
Na
Ni Alhaji ni mhudumu katika hija ama msindikizaji?
ni msaidizi wa mkurugenzi katika grupu zima la Manasikil Haji wal Umra.
Okay. Sawa.
Mimi nipo katika section ya kuwaongoza mahujaji hapa na pale, kufanya hivi na vile wa ghairi dhalika. Naam.
Safari hiyo unaizungumziaje Sheikh? Maana naona kama safari fulani ya jasho, ya jasho na damu.
Safari kwa kweli alhamdulillah haikuwa nzito sana wala haikuwa nyepesi sana, bali ipo kati na kati, na ukitegemea au ukizingatia kwamba sisi ni wazoefu, mimi na Sheikh Awadhi na mkurugenzi wetu Sheikh Rashid tuna uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo hata tukiwa tuna watu 100 tunawahudumia bila tatizo lolote. Tunasema alhamdulillah katika hili.
Nikushukuru sana. Nikushukuru pia Sheikh. Sheikh, tu tukazungumze na dereva kidogo. Nataka naye kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Sheikh, asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Kwema kabisa.
Safari hii imeanza saa ngapi bwana na mpaka sasa hivi ni saa ngapi ya lini?
Imeanza jana saa 1 usiku.
Jana saa moja usiku.
Ndio. Mpaka saa hizi saa 2 bado tunatotoma.
Kwa hiyo jana manake jana usiku kucha imeendesha ama mlipumzika safari ilipumzika, mlilala wapi?
Usiku kucha tulitembea. Ndio.
Na leo mchana?
Tulipumzika kidogo.
Leo ulipumzika kidogo. Kwa mkapata kulala kidogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Okay. Wapi manake kutokea Dar es Salaam ulikuja kupumzikia wapi?
Tuja kupumzika nani? Kondoa.
Kondoa.
Ndio.
Majira ya saa ngapi ilikuwa?
Majira ya saa 7.
Saa 7 mchana.
Ndio.
Oh, mashallah, mashallah, mashallah. Na sasa hivi ni majira ya saa 2, maanake takriban karibia masaa 24.
Ndio.
Bwana uko kwenye sukani tu.
Ndio, ndio. Ndio.
Na mashallah jamaa amekuamini.
Kweli?
Changamoto ambazo mnakutana nazo labda njiani, maana kutoka wakati mwingine inawezekana abiria wako hawalali wote bwana.
Hapana, changamoto ni za kawaida.
Okay.
Kwa sababu ni kazi ambayo nimesomea naifahamu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo napambana nazo kwa kweli.
Oh, mashallah. Jina lako nani?
Mimi naitwa Athman Rashid.
Mashallah. Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea katika safari hii ya kuwapeleka mahujaji hawa ambao wamesalia kutoka katika taasisi ya Manasik mwaka 2025. Mimi sina la ziada. Naitwa Ridhwani Sharif, nyuma ya kamera Mwita Arkas ndiye ambaye basi alikuwa anatufanya tunaonekana vizuri ama unaniona vizuri kutoka katika basi hili moja kwa moja tukielekea katika mji wa Babati, na kisha baada ya pale basi tutatoka moja kwa moja mpaka kule Singida Manyoni, ndipo tutakapohitimisha safari yetu insha Allahu taala. Wa ila liqa.